Yes, ni Mdope Ujuzi kama kawaida, channel ambayo inakupa maujuzi kibao. So leo nitakuonyesha au nitajibu maswali mengi mengi ya watu kuhusiana na majina haya ya polisi. Swali, je, ni lini majina haya yatatolewa? Comment zimekuwa nyingi, simu pamoja na message WhatsApp. Lakini nipende kukumbusha kwamba ajira hizi zilitangazwa tarehe 9 mwezi wa 5 na kufungua maombi yake tarehe 25 pale 26 mwezi ule wa 5. So mara nyingi ajira zote tunazotuma mitandaoni mara nyingi huwa zinachukua kuanzia miezi miwili mpaka mitatu au minne kutegemeana na process nzima ya nini ya mchakato wa kuchambua hawa wanaokuwa na sifa. Lakini ni very simple kwamba ikitokea imetangazwa au nidhani ndani ya muda mchache, ndani ya mwezi huu au wa 8 inaweza katangazwa, na utajuaje kama umechaguliwa? Basi utaingia moja kwa moja katika akaunti yako katika kile kiunganishi cha ajira.tpf.go.tz, then katika dashboard hapa itatokea kwamba kazi zilizochaguliwa, kazi zilizokataliwa na zile zilizokuwa shortlisted. Then kama kazi ambazo umeomba itakuwa inaonekana ukija katika hapa dashboard kwenye applied job utaona umeomba kazi gani. For this case huyu aliomba records and archive management. Unaweza uka cancel hata leo leo au ukaangalia barua yako uliyoiweka kama je bado inaonekana au ipo, na automatically utaiona. Hiyo ni option ya kwanza ya kuona kwamba je maombi yangu yapo yanafanyiwa kazi au la. Pia ukijua ni majina yametoka lini na nini, uwe unatembelea website ya polisi.go.tz mara kwa mara. Ukitembelea hii website kwa upande wa matangazo, sehemu yoyote ile ambayo wametoa majina au siku wametoa majina itatangazwa moja kwa moja kupitia website hii hapa ya polisi.go.tz. So epukana na videos nyingi za YouTube zinakwambia majina ya polisi yametoka nini na nini. Kwa njia sehemu pekee ya kupata haya majina ni sehemu mbili, either kwenye official website ya polisi au katika hii poto ya ajira hiyo ya polisi, kwa kuingia katika akaunti yako na kuona hapo ulipofikiwa. So matumaini yangu ni kwamba within this month au mwezi huu wa 8 majina haya yanaweza yakatolewa kulingana na uzoefu ambao tumekuwa tukifanya hizi applications za watu na muda ambao wameachia majina. Shout out kwa wale ambao wamechukua muda wako kunisikiliza. Until next time, hakikisha kwamba umesubscribe na siku ambayo majina yatatoka hapa hapa Mdope Ujuzi tutakuwa wa kwanza kukujuza. Shout out until next time.